للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa mara nyingine kukutana katika darasa letu hili la alfajiri, katika darsa muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika darsa yetu ya jana, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulifikia baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurukuu, na jana tukazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam akirukuu alikuwa akisema nini kulingana na ikhtilafu za wanazuoni katika masala kama haya. Leo ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumaliza kurukuu, hadithi zasema baada ya kurukuu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiinua kichwa chake hali ya kuwa yuwasema sami'a Allahu liman hamidahu. Na wakati Mtume Muhammad yuaitadili na kusema sami'a Allahu liman hamida, alikuwa akiinua mikono yake kama vile tulivyozungumza katika takbiratul ihram. Kwa ufupi, sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono ni sehemu tatu. Hizi sehemu tatu ndani yake kumepokewa takriban hadithi zimepokewa na watu 30 kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiinua mikono wakati wa kufanya sehemu kama hizo. Sehemu ya kwanza ni katika takbiratul ihram. Tulisema wakati wa takbiratul ihram Mtume alikuwa akiinua mikono Allahu akbar. Sehemu ya pili tulisema ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaliza kusoma yuwataka kwenda kurukuu, pia Mtume alikuwa akiinua nini? Mikono. Sehemu ya tatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono tumesema ni hapa ambapo tutapazungumza sasa. Mtume alayhi salam baada ya kurukuu akiwa yuwaitadili alikuwa vile vile akiinua mikono, na haikuthubutu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume ya hivyo. Yani Mtume katika sehemu tatu alikuwa akiinua mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitadili, hadithi zasema huu uti wake wa mgongo ulikuwa ukinyooka, na vile vile Mtume akisujudu akiketi baina sajidataini, uti wake wa mgongo ulikuwa ukinyooka. Yani Mtume haitadili hali ya kuwa ameinama, akiitadili alikuwa akiitadili na akiwa amenyooka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, la tujzi'u salatun la yuqimu fiha ar-rajulu sulbahu fi ar-ruku'i was-sujud, haitoshelezi swala ambayo mwenye kuswali akiitadili hanyooshi uti wake wa mgongo. Pale unaposema samia Allahu liman hamida, ukishakuinuka huu uti wa mgongo ataikana uwe umenyooka. Na pale ukisujudu, ukiketi ili usujudu tena, pia yatakikana pale unapoketi uti wako wa mgongo vile vile uwe umenyooka. Ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakusimama, akishakuitadili, akiwa amenyooka, kama tulivyozungumza, Mtume alikuwa akisema maneno haya, alikuwa akisema rabbana walakal hamdu. Katika hadithi nyingine Mtume alikuwa akisema rabbana lakal hamdu, na katika riwaya nyingine alikuwa akisema Allahumma rabbana lakal hamdu. Katika riwaya nyingine iliyomo ndani ya Sahihu al-Bukhari alikuwa Mtume akisema Allahumma rabbana walakal hamdu. Hizi ni riwaya nne. Kuna rabbana lakal hamdu, kuna rabbana walakal hamdu, na kuna Allahumma rabbana lakal hamdu, na kuna hii Allahumma rabbana walakal hamdu. Zote hizi riwaya nne zimepokewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisema. Kipimo cha kuitadili Mtume, yeye kisha kusema samia Allahu liman hamida, kipimo chake ile i'tidali yake kidogo ilikuwa ni ndefu, kwa sababu imepokewa kwamba Mtume akiitadili alikuwa akisema maneno haya, akisema samia Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun, la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Haya Mtume alikuwa akiyasema ikiwa ameitadili, na kiasi cha kuyasema haya maneno utaona kidogo ile i'tidali imekuwa ndefu kidogo. Katika hadithi nyingine Mtume vile vile alikuwa akisema Allahumma ghsilni min khataayaya bilma'i wathalji walbaradi wanaqqini min adh-dhunubi wal khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi wa ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. Haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema. Ama ndugu zangu, ama i'tidali kuwa fupi sana, wanazuoni wasema haya ni mambo ambayo yameanza wakati wa dola ya Bani Umayya. Wakati wa dola ya Bani Umayya ndio kulianza haya masala, wale viongozi wakiswalisha ile i'tidali yao ilikuwa ni fupi daraja ya mwisho, lakini muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam i'tidali yake ilikuwa namna hii. Bali katika hadithi zimekuja hadithi nyingine kwamba Mtume anaposema samia Allahu liman hamida, akisha kunyooka husimama mpaka maswahaba wakafikiria labda Mtume amesahau, ila amesahau kusujudu. Na katika ile kuketi baina sajidataini wamepokea hadithi wasema pia vile vile Mtume alikuwa akiketi wakati mwingine mpaka tukiona amesahau, kisha ndiyo Mtume Muhammad akienda akisujudu au Mtume akienda katika kitendo chingine. Kwa ufupi ndugu zangu, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ambao ndio darasa letu, mtu akiitadili Kidogo katika ile i'tidali arefushe kidogo kiasi cha kuzisoma hizi dua za Bwana Mtume Muhammad ambazo tumezitaja. Asirefushe mpaka ikawa ile i'tidali ni sawa na kuwa ni rakaa nyingine au ni kiamu kingine kimeanza, la. Lakini pia vile vile isiwe ile i'tidali ni ndogo kama mtu kusema Allahu akbar, mtu kusema Allahu liman hamda, Allahu akbar, itakuwa hakupata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio i'tidali ya Bwana Mtume Muhammad na tumeizungumza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuitadili katika mwongozo wake na baada ya kusoma hizi dua tulizozizungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallam huenda katika kusujudu. Na wakati Mtume yuwaelekea katika kusujudu, alikuwa yuwaelekea huku yuwasema Allahu akbar. Ikhtilafu ya wanazuoni, je, wakati yuenda kusujudu pia alikuwa akiinua mikono? Baadhi ya wanazuoni kama Al-Hafidh Abu Muhammad ibn Hazmi wamepokea kwamba Mtume alikuwa akiinua mikono, yani baada ya kuitadili akiregesha mkono kisha huinua tena mikono kwenda kusujudu. Wamepokea hadithi kama hiyo, lakini hadithi hii wanazuoni wa hadithi wasema hadithi hii ni wahmi, ni shaka, ina shaka ndani yake, bal muongozo ambao kwamba ni sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati yuenda kusujudu Mtume Muhammad alikuwa hainui mikono. Mikono tumesema Mtume alikuwa akiinua sehemu tatu peke yake katika takbiratul ihram, na wakati akimaliza kusoma kabla ya kwenda kurukuu na akitoka katika kurukuu kwenye kuitadili, Mtume hizi sehemu tatu tumesema zimepokewa hadithi takriban na watu 30 kwamba Mtume sehemu tatu alikuwa akiinua mikono. Lakini vile vile ndugu zangu, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yuenda kusujudu, katika kusujudu kuna mikono hii na kuna kipaji cha uso na pua. Hizi zafaa ziguse chini. Kipaji cha uso, pua zatakana ziguse chini, na hii mikono yatakikana iguse chini, na magoti haya yatakikana vile vile yaguse chini. Katika viungo hivi ambavyo nimevitaja, ni kipi ambacho humtangulia mwenzake kulingana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadithi zimekuja mara mbili, na mwisho nitakuja kueleza katika hadithi hizi ni madhehebu gani yamekwenda huku, ni madhehebu gani yamekwenda huku. Lakini muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakitangulia haya magoti. Wakati Mtume huenda kusujudu, kwanza hutanguliza magoti, kisha baada ya magoti ndio huweka mikono, kisha baada ya mikono ndio huweka kipaji cha uso na pua, kama hadithi ya Sharik kumpokea Asim ibn Kulaibi, kumpokea babake, kumpokea Wail ibn Hujri inavyozungumza katika sijda ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walioshika kauli hii ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitanguliza magoti, kisha mikono, kisha ni bapa la uso, madhehebu walioshika katika masahaba, hii ndio kauli ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Katika maimamu ni kauli ya al-Imamu an-Nakhai na Muslim ibn Yasar na al-Imamu Thauri na al-Imamu Shafi'i, ambayo ndio madhahabu tunayofuata, na vile vile ndio madhhabi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi na al-Imamu Abu Hanifa na watu wa Kufa wote. Msimamo wao ni katika kusujudu kwanza kutangulia haya magoti, kisha ndiyo baadaye ije mikono, na ndiyo baadaye lije paji la uso pamoja na pua.
Wengine wameshika kauli nyingine, kwa mfano kama madhhabi ya Imam Malik na al-Imam al-Auza'i na wengineo, kauli yao ni kwamba mtu akienda kusujudu kwanza hutanguliza mikono, kisha ndiyo baadaye yakaja nini? Magoti. Lakini katika masala haya kumepokewa hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'iru waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Wametegemea miongoni mwa hadithi walizotegemea, tegemea hadithi hii kwamba Mtume Muhammad asema, mmoja wenu akienda kusujudu asisujudu kama namna mmoja wenu akienda kupiga magoti, yani yuenda kusujudu asipige magoti kama ngamia anavyopiga magoti, aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Sasa wale walioshikilia msimamo wa kuwa mikono hutangulia magoti, baadhi ya riwaya na hadithi walizozitegemea wametegemea hadithi hii, ambapo hadithi hii ulama vile vile wamesema ya kwamba kuna mukhalafa kwa baadhi ruwati, na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Maadi alipoizungumza hadithi hii asema hadithi hii ukiipeleleza mwanzo wake yapingana na mwisho wake, kwa sababu wale wanaoishi na ngamia wajua ya kuwa ngamia namna anavyopiga magoti ni tofauti na vile ambavyo kwamba imeelekezwa katika hadithi kama hii. Ala kulli hali, ndugu zangu Waislamu, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ambao twamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa muongozo huo katika kusujudu ni kwanza kutangulia haya magoti, kisha ije mikono, na tutaeleza hii mikono nayo pia huwekwa namna gani tukifika mahali pake, na kisha ndiyo kije kipaji cha uso na pua, hizi zote hugusa chini. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ufupi ndugu zangu, Mtume katika swala ametukataza kujifananisha na wanyama. Katika swala yote mtu asifanye kitendo ambacho kitamfananisha na mnyama. Kwa mfano, usipige magoti kama ngamia anavyopiga magoti. Usigeuke geuke katika swala kama mbweha anavyopenda kugeuka geuka. Na usitandike mikono yako wakati ukienda kusujudu kama wanyama wanavyotandika. Mwangalie mnyama akiketi hutandika hii mikono humu, utaiona imelala chini. Nafikiri watu hawaona mara nyingi. Sasa na wewe ukienda kusujudu, hii mikono yako usiitandike kama wanyama wanavyoitandika. Itakana hii mikono iinuke, inayogusa sehemu ya chini ni hizi vitengele, huku wengine kwa inuka. Wale wanaosujudu akaichukua hii mikono yote akaitandika chini, si katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Wakati wa kuketi, mtu asiketi kitako cha mbwa. Zote ni kujifananisha na wanyama. Katika kuketi kitako cha tahiyatu, mtu asikae kama kitako cha mbwa. Mwangalie vile mbwa anavyoketi, usiketi kama yeye. Na wakati wa kuswali usidonedone swala yako kama kurabu, yani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, usifanye namna hiyo, lazima uwe na tumaanina. Na wakati ukipiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, usipige salamu kama mkia wa farasi. Hii ni usia assalamu alaikum wa rahmatullah, hii ni mkia, mkono wa cheza cheza namna hii, kama kwamba ndio waaga watu. Haya yote ni mambo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza ndani ya swala, na mwenye kuyafanya mambo kama haya hayuko katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, katika darasa yetu ya kesho tutakuja kueleza viungo vya kusujudia ni vingapi, viungo Vya kusujudia ni vingapi? Viungo ambavyo vikikosekana, na kwa bahati mbaya ndugu zangu, kwa wengi wetu siku hizi havipatikani. Vikikosekana sijda huwa haikutimia. Tutakuja kuzungumza kwa mtu ambaye amevaa kilemba au mtu ambaye amevaa kofia. Yafaa mtu hii kofia akawa mtu asujudu juu ya kofia badala ya kusujudu juu ya kipaji cha uso. Lakini vile vile insha Allahu tutakuja kuona Mtume akisha kusujudu alikuwa akisema nini, na je, kati ya sijda na kusimama ipi ni vizuri iwe ndefu zaidi? Je, ni bora mtu akisimama asome sura ndefu au ni bora mtu akisujudu asujudu sana? Hii Mwenyezi Mungu yote akituafikia tutakuja kuyazungumza kesho katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu aijalie siku yetu ya leo iwe siku ya kheri, siku ya baraka, siku ya mafanikio, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.